Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, hii ipo kwa wale watu wote ambao wanahitaji kufanikiwa katika maisha yako. Nataka nikwambie wewe ambaye unaitamani kufanikiwa, angalizo, ukiwa una tukio lolote la kutamani kufanikiwa, basi katika hizi siku mbili usijaribu kuanza tukio lolote ambalo unahisi unahitaji mafanikio ndani yake. Narudia, kuna siku mbili, ikiwa unahitaji kufanya mafanikio yako, usijaribu kuanza tukio la mafanikio ndani ya masiku haya mawili. Na lau kama ukijaribu kuanza, basi kuna mambo mawili kama sio matatu. La kwanza, hautafanikiwa kabisa, na hata kama utafanikiwa, basi tambua mafanikio hayo ndani yake yatabeba na madhoruba na matatizo makubwa katika maisha yako. Usijaribu kuanza mambo yako ya mafanikio katika maisha yako ndani ya masiku haya mawili, nayo sio masiku mengine, ni siku ya Jumanne pamoja na siku ya Jumamosi. Ukijiona na majambo ambayo yanahitaji kukupa mafanikio katika maisha yako, usianze katika masiku haya mawili, baina ya masiku ya Jumanne na siku ya Jumamosi. Ukianza basi tambua hautafanikiwa, na hata kama utafanikiwa, basi tambua mafanikio hayo ndani yake yatabeba mambo mazito sana. Najua wapo wengi wanaweza wakashindwa kunielewa na wanaweza wakakataa, lakini nataka nikwambie wewe ambaye unaibisha hili, hebu jaribu kulifanya na utakuja kunipa majibu. Ukianza matukio yako ndani ya masiku haya mawili, Jumanne na Jumamosi, basi tambua hautafanikiwa, na kama utafanikiwa, basi tambua mafanikio yako yatabeba mitihani na madhoruba mpaka itafikia mahali utajuta kwa nini ulifanya jambo hilo. Ila ni watu pekee tu ambao wanaweza wakafanikiwa ni wale watu ambao katika mambo ya elimu ya nyota wanaweza kuwa ni siku zao nzuri za bahati, hawa peke yake wanaweza wakafanikiwa. Lakini yeyote ambaye aliyomo katika dunia hii, ikiwa siyo siku yake na akaanza jambo hilo katika masiku haya, basi tambua unaweza usifanikiwe, na hata kama utafanikiwa utabeba madhoruba makubwa, lakini siku zilizobaki unaweza kufanya majambo na unaweza ukafanikiwa kwa jitihada na juhudi zako na kumwomba Mungu na akakufanikisha. Lakini katika masiku haya usijaribu kuanza jambo lako, usijaribu kufanya jambo ambalo litakupotezea msingi na mahitaji katika maisha yako. Ni mimi Khalifa Dr. Hussein Ngaokola, kwa mawasiliano 0683369917. Kwa haya machache, afu minkum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.